Habarini wapenzi watazamaji wa Yummie Lifestyle, karibuni tena kwenye channel yetu, na leo nitakuwa nikiwaelezea kuhusu kansa ya shingo la kizazi. Kwenye session hii ya kansa ya shingo la kizazi nitaelezea riski ambazo wewe dada unaweza zikakupelekea ukapata hiyo kansa ya shingo la kizazi au wewe mama, lakini pia nitataja dalili ambazo ukiziona zinaweza zikawa ni dalili ya kansa ya shingo ya kizazi, na pia nitataja namna ya kujikinga, vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya ili kujikinga na kupata hiyo shida ya kansa ya shingo ya kizazi, na mwishoni kabisa nitatoa ushauri kidogo. Karibuni sana, na wakumbusha kama hujasubscribe tafadhali naomba usubscribe. Hivyo basi nitakwenda kuanza kama jina lenyewe linavyojielezea, kansa ya shingo ya kizazi. Hii ni kansa ambayo inatokea kwenye shingo ya kizazi au cervix. Kwa Kiingereza wanaita cervix, kwa ni cervical cancer. Hii hapo kansa mara nyingi kwa asilimia kubwa inawapata watu ambao wamevuka ukomo wa hedhi au postmenopausal au ambao wako kwenye ule umri wa kukoma hedhi premenopausal. Kwa watu hao ndio wapo kwenye riski kubwa ya kupata ugonjwa huo, japokuwa haimaanishi kwamba ukiwa chini ya umri huo huwezi ukapata hiyo kansa ya kizazi. Hivyo basi kama upo chini ya umri huo, kitu pekee ambacho kinaweza kikakupelekea wewe kupata shida hiyo ya kansa ya kizazi ni kama kinga yako ya mwili iko chini. Inaweza ikakupelekea ukapata kansa ya shingo ya kizazi katika umri mdogo, tofauti na wale ambao kinga zao za mwili ziko vizuri kidogo, ndo inaweza ikapeleka wakaanza kuexperience shida hiyo kwenye umri ule wa postmenopause au pale premenopause, pale kwenye ukomo wa hedhi. Hivyo basi kwa ufupi huo nitakwenda kutaja kabisa dalili ambazo ukiziona dalili hizo unaweza ukaenda kwa hospitalini ukafanyiwa check up, ukafanyiwa uangalizi zaidi ili kugundua je ni kansa ya shingo ya kizazi au ni shida nyingine. Dalili ya kwanza kabisa ni kutoka na damu sehemu ya uke. Kutoka na damu sehemu ya uke ambayo sio normal, hauielewi, hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaweza ikawa inaashiria kwamba umepata shida hiyo ya kansa ya shingo ya kizazi. Lakini pia kupata maumivu makali kwenye tumbo la chini, na pia dalili nyingine inaweza ikawa ni miguu kuvimba na kuuma sana. Miguu inaweza ikawa inavimba, huelewi, huna shida ya moyo, huna shida yoyote, unashangaa tu miguu inavimba. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya kuashiria kwamba unaweza ukawa na kansa ya shingo ya kizazi. Lakini dalili nyingine ni kutoka na damu sehemu ya haja kubwa. Kuna wakati unaweza ukawa huelewi, yani unatoka damu inachuruzika, unapata damu au zile drops vi spot spot kwenye sehemu ya haja kubwa. Hiyo inaweza ikawa pia ni dalili ya kansa ya shingo ya kizazi. Dalili nyingine ni mkojo kuwa na damu au kuwa na chembechembe za damu, inaweza ikawa dalili pia. Dalili nyingine ni kupungua uzito kupita kiasi. Unapungua uzito, nyingine uchovu sana, kukosa hamu ya chakula. Hizo zinaweza ikawa ni dalili ya kansa ya shingo ya kizazi. Sasa hapo ukishapata dalili hizo, inabidi mtu anaweza kujiuliza ni vitu gani ambavyo mtu labda vinampelekea, ni riski zipi ambazo zinapelekea mtu kupata kansa hiyo ya shingo ya kizazi. Kwanza kabisa, hii inakuwa na vitu mbalimbali vinaweza kupelekea wewe kupata hii. Cha kwanza kabisa ni kuanza kufanya ngono katika umri mdogo sana. Na sababu nyingine ni kufanya ngono zembe bila kutumia kinga. Na sababu nyingine inakuwa ni magonjwa ya STDs, magonjwa ya zinaa yanaweza yakasababisha pia magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kukutana hii kwa sex, yanaweza yakasababisha wewe kupata shida hiyo ya kansa ya kizazi. Lakini nyingine inakuwa ni uvutaji wa sigara kupita kiasi, kuwa na watoto wengi sana, yaani kuwa na historia ya kujifungua au kuzaa watoto wengi sana. Na kitu kingine ni kuwa na kinga ya chini ya mwili, kuwa na kinga, mtu anakuwa kinga yake iko very low. Hiyo inaweza ikasababisha wewe kupata shida hiyo ya kansa ya shingo ya kizazi. Hivyo basi, namna ya wewe kujikinga kupata shida hiyo Inakuwa cha kwanza kabisa inatakiwa kuwa makini kufanya screening, kuwa unafuatilia afya yako. Unavyopata unajisikia una dalili, tumbo linauma, tumbo la chini linauma, kiuno kinauma, wahi hospitalini ili ujue tatizo specific ni nini na utibiwe mapema. Kutibu ugonjwa mapema kunaepusha mengi, maana kuna baadhi ya magonjwa unavyozidi kuchelewa kuyatibu yana develop na kuwa kitu kingine. Hivyo unavyowahi kwenda hospitalini na kufanyiwa check up inasaidia sana. Lakini pia kitu kingine ni uache kuvuta sigara kama ni mvutaji wa sigara, kutibu magonjwa ya zinaa mapema kabla hayajawa sugu, lakini pia kufanya ngono ambayo sio zembe, kutumia kinga wakati mtu unapofanya ngono. Na kabisa kitu cha muhimu kabisa kabisa ni wewe kuchanja chanjo hiyo ya HPV, Human Papilloma Virus, ambaye ndio kwa 90% anasababisha ugonjwa huu. Unavyokuwa umepata chanjo hiyo inapelekea, itakusaidia sana wewe hata utakapokutana na mtu akakuachia nani organism huyo asidevelop na kukusaidia na kukusababishia shida. Kwa hiyo jitahidi sana kupata chanjo hiyo, utakapoipata inasaidia kabisa wewe dada au wewe mama kukuprevent na ugonjwa huo wa kansa ya shingo ya kizazi. Hivyo asanteni kwa kunisikiliza, na utakavyoenda hospitalini kuna matibabu. Ukiwa katika stage ya mwanzoni matibabu yanapatikana na unaweza ukapona kabisa vizuri. Unaweza ukatibiwa kwa kutumia upasuaji, wakatumia mionzi au ukatumia ile chemotherapy. Kwa matibabu yanapatikana kabisa, na kuna baadhi ya hospitali ambazo huwa wana tendency ya kutangaza matibabu ya bure kwa wagonjwa wa kansa. Wanaweza wakatangaza labda kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara mbili hivyo. Kwa hiyo unapopata tangazo hilo huwa wanafanya na screening. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda ukafanyiwa ukaguzi kuona je, nina shida hii au na dalili za kupata shida hii, ili kama uko kwenye early stage uweze kupata matibabu na msaada zaidi. Asanteni sana sana sana, tujali afya zetu, tujilinde, tujikinge. Subscribe tafadhali kama hujasubscribe. Asanteni, bye.